Yani wa ila aljibali shahiqa, waiangalie na milima ambayo ni mikubwa mirefu kwenda juu na imechukua eneo pana katika ardhi. Allah akaiweka huko. Kaifa nusibat ala al-ardi, chunguzeni hebu kitaalamu kabisa, mujiulize hii milima imewekwa wekwaje juu ya ardhi. Nasban thabitan, imewekwa uwekwaji uliothabiti kabisa, yani imewekwa ikakaa. Rasikhan, halafu ni mizito. La tazula, haiondoki. Umewekwa mlima ulipowekwa, Kilimanjaro hapo ilipo, tangu ilipowekwa ndo iko hapo hapo. Kuna mountain wall Asia huko kwenye milima ya Himalaya, tangu ilipowekwa ndo iko hivyo hivyo hapo hapo. Jifunzeni, muumba aliyeumba ardhi hii, hivi vitu hivi kaviwekaje? Hikima yake ni nini? Faida yake kwetu ni nini? Mtajua, mtaona kama mmependelewa na mmefanyiwa jambo lenye manufaa. Wa ila al-ardi, pia wajitume watu kuchunguza ardhi yenyewe, kaifa sutihat, imetandikwa tandikwaje. Wa ila al-ardi, waangalie na ardhi, allati yaishuna alaiha, ardhi ambayo wao wenyewe watu ndo wanaishi juu yake. Waichunguze hata hiyo ardhi yao ambao wao wenyewe watu ndo wanatokana na hiyo ardhi. Kaifa busitat wa muhidat, imetandikwa vipi na imetandazwa vipi, ambayo ni pana, ina eneo kubwa, watu wanasafiri masafa na masafa. Hata sarat shasiatan wasiatan, imewekwa ardhi ikawa ni pana kunjufu, ina eneo la kutosha kukidhi mahitaji ya wakazi wake. Yastaqiruna alaiha, wanadamu ndo wanafanya maisha yao hapo, wametulia. Anaweza mtu akaondoka eneo la kwao akasema ninasafiri kidogo, akachukua masaa anasafiri. Wayazrauna fiha, halafu wanalima, wanatengeneza chakula kutokana na hiyo hiyo ardhi yao, wanalima humo nafaka, matunda na vitu mbalimbali. Anwa almazruati, wanadamu juu ya ardhi wanalima mazao aina mbalimbali yenye manufaa nao. Qala al-Ulusi, mwana wa chuoni Ulusi amesema, wala yunafi hadha alqaul biannaha kuratun, kauli hii ya Allah alosema imetandikwaje, imetandazwaje, haifuti au haikanushi uhalisia wa kwamba ardhi iko katika umbo la mviringo. Usiyosema kaitandikaje au kaitandazaje, ukasema kumbe ardhi iko tambarare imenyooka hivi, haiko mviringo. Haina maana hiyo. Iko mviringo lakini pana, ina eneo la kutosha. Au qaribatun min alkurra, au tuseme haiko duara kamili, lakini inakaribia kuwa duara kamili. Limakanin adhamiha, kwa sababu ya inaonekana imetandazwa, imekunjuka kwa sababu ya ukubwa wake, kubwa sana. Kwa hiyo watu wa eneo fulani, sisi tuliopo Afrika Mashariki tunaona ndo tupo juu ya ardhi, tunaangalia huku ndo juu yetu. Lakini ukitoka Afrika hapa ukavuka hiyo bahari utaingia bara Hindi kwa mfano, huko upande wa pili wa ardhi. Kama ilikuwa iko hivi, wewe uko hapa, ukisema usafiri kwenda huku, basi unashuka. Wa huku nao miguu yao ndo imekanyaga ardhi, vichwa vyao huko ndo wanaona mbinguni. Lakini wengine wako upande wa pili huku chini, wewe ukiwa huku, huku upande wa pili nao wamekanyaga hii ardhi, huko ndo inakuwa mbinguni kwao.
Lakini kwa sababu ya ukubwa wa hili mviringo wa ardhi, basi tunaona kama imenyooka tambarare. Lakini ukipanda, ukisafiri kwa kutumia vyombo vya angani, ndo unaona kwamba kila ukienda, kama unaruka urefu wa futi 6,000 kutoka usawa wa bahari, basi ndo utakuwa unazunguka 6,000 kwa pale ulipo. Lakini kama unaenda usawa ule ule, hatimaye utatokea pale pale ulipoanzia safari yako. Yaani utaizunguka ardhi mpaka utokezee pale ulipoanza safari yako. Kwa hiyo jifunzeni, chunguzeni siri ya kimaumbile. Muumba kaumba umbaje hivi vitu? Kwa hiyo ni ya mviringo, lakini ina eneo la kutosha. Nyie mnaiona kama tambarare, imetandikwa, imetandazwa kwa sababu ni kubwa. Walhikmatu fi takhsisi hadhihi alashya, walhikmatu fi takhsisi hadhihi alashya bidhikri, hikma kubwa iliyotumika Allah kutaja hivi vitu vinne. Kataja ngamia, akataja na mbingu, akataja na ardhi, akataja na milima. Anavyo vingi alivyoumba ambavyo pia anataka tutumie akili zetu kutafakari. Kwa nini hapa akavitaja hivi vitu vinne? Sheikh ndo anasema hikma iliyopo ya kuvitaja vitu vinne hivi mahsusi miongoni mwa vingi alivyoumba na ambavyo pia tunatakiwa tuvitafakari. Anna alqur'ana nazala ala alarab. Hikma kubwa ya kutaja hivi vitu, anasema Shekhe, Qur'ani kwa mara ya mwanzo imeteremshwa kwa Waarabu. Mtume aliyepewa Qur'ani ni Mwarabu, kazaliwa hapo kwa jamaa zake Waarabu, lugha yao ni Kiarabu, kama ambavyo Allah amesema kwenye sura ya 14 aya ya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo mtume yoyote kwa watu ila nikimpa kitabu chake cha mwongozo huwa ninampa kwa lugha ya watu wake pale alipo, wale atakaosema nao mwanzo, atakaoanza kuwalingania, na namletea kitabu kwa lugha ya watu wake, liyubayina lahum, ili kile anachowaelezea wakifahamu. Kwenye Suratu Fussilat Allah amesema walau ja'alnahu qur'anan ajamiyan, kama tungeifanya Qur'ani kwa lugha nyingine isokuwa ya Kiarabu, tukampa huyu mtume Mwarabu, ili tuonyeshe uwezo wetu kwamba huyu mtu ni Mwarabu, lakini nitampa kitabu changu kwa lugha ya Kizungu, na uwezo huo Allah anao. Huyu Mwarabu anaishi Arabuni, lakini nitamfanya atoe ujumbe wangu kwa lugha ya kigeni. Lakini Allah anasema walau ja'alnahu qur'anan ajamia, kama tungeifanya hii Qur'ani ni kitabu kilicholetwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, laqalu, hawa Makureshi wangejenga hoja pia wakakikataa, wangesema ajamiyun wa arabiyu, Kiajemi, lugha ya kigeni, na Mwarabu wapi na wapi, anaongea maneno hata hatumfahamu sisi. Kama angelipewa muujiza wa kupewa kitabu kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, wale jamaa zake Waarabu pale ndo wangelikuwa wana hoja ya kumkatalia. Nasema Mwarabu na lugha hii anayoongea kama ya Kizungu, Mwarabu na Kizungu wapi na wapi? Hatufanyia vituko, hatumfahamu. Kwa hiyo mtume ni Mwarabu, anaishi na Waarabu, kapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu. Ule ujumbe unaotakiwa ufike kwa watu hawa Waarabu ambao kimeletwa kile kitabu au ujumbe kwa lugha yao, wawe ndo wa kwanza kuufahamu. Kwa mujibu wa maneno yaliyotumika hapa, pamekusudiwa hili. Ndio maana watu wakitanzana kwenye masala ya lugha, basi wanarifaa kwenye lugha, kwani msingi harfu hii ikikaa nyuma Neno hili likikaa nyuma ya harufu fulani linamaanisha nini? Sasa wenyewe wenye lugha ndo watakaokuambia ikija hivyo maana yake ni hii. Kwa hivyo basi, kwa sababu mtume ni Mwarabu, watu aliokuwa anaishi nao ni Waarabu, na huu ujumbe kapewa pale Arabuni. Wakanu yusafiruna kathira, na halafu Waarabu hawa walikuwa amali yao ni usafiri, kwa sababu wanakaa kwenye ardhi ya jangwa, haina eneo la kilimo, hawalimi. Hakukuwa na mapinduzi ya viwanda siku hizo, labda kazi zao za mikono tu, kutengeneza panga, mishare, mikuki, na ni kazi za uhunzi za mikono tu walikuwa wanafanya. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kibiashara, maisha yao, uti wa mgongo wa uchumi wao ilikuwa ni biashara. Kwa hiyo wanachotengeneza wao wanakwenda kuuza ambako kuna soko, wanachukua na vya huko vinavyohitajika kwao, wanakuja kuuza. Ndio maisha yao yalivyokuwa yanaenda. Kanu yusafiruna kathira, Waarabu walikuwa wanasafiri sana. Fil audia, wanapita katika majangwa, mabonde. Walbarari, wanapita kwenye mabara, maeneo makavu. Munfaridina ala nnasi, wanapita kwenye maeneo ambayo hayaishi watu. Wanatoka kwao Maka, kuna mji kamili, wako wengi wanaishi, lakini wanakwenda kwenye maeneo mengine ambako kunaishi watu kwa ajili ya biashara. Wanapopita njiani, wanapita kwenye maeneo ambayo si makazi ya watu, maeneo ya majangwa. Walinsanu, na mwanadamu, idha btaada anil madinati, anapotoka nje ya mji wake anaoishi. Mwanadamu anapotoka nje ya mji wake anaoishi, yuko mbali na watu wake. Aqbala ala tafakuri, njiani huwa ana mawazo kadhaa wa kadhaa. Hapa tu Tanzania pengine unapanda basi, unapita kwenye maeneo hayana makazi, uambiwe hii ni mbuga ya wanyama. Ukisikia Ngorongoro ndo hii, ukisikia Serengeti ndo hii. Unakata kwenye mbuga, mara mmekutana na simba njiani, mara mmekutana na nyoka mkubwa. Nasema nimemwona nyoka katika maisha yangu sijapata kuona. Kwa hiyo unaona vitu si vya kawaida kwako. Kwa hiyo akili yako inakuwa inawaza vile vitu vigeni vigeni unavyoviona. Fa awwalu ma yaqa'u basaruhu, mtu anapokuwa mbali na mji wake anasafiri, kitu cha mwanzo ambacho jicho lake ndilo litakalokuwa linakiona. Fa awwalu ma yaqa'u basaruhu, kitu cha mwanzo ambacho jicho lake litaangalia, albairu alladhi yarkabuhu, ataangalia mnyama wake yule aliyempandia. Na kwa sababu usafiri wa wakati huo ni wanyama, na wanyama wanaosafiri masafa marefu bila kuchoka, wenye kustahamili dhiki ni ngamia. Farasi yuko vizuri, ana spidi, lakini hawezi kusafiri masafa marefu mfululizo kama anayosafiri ngamia. Atahitaji njiani apumzike, anachoka naye. Atahitaji apate muda wa kula, njaa ikimshika, atahitaji kinywaji, halafu apumzike kidogo ndo aanze safari upya. Lakini ngamia yuko vizuri. Kwa hiyo huyu Mwarabu huyu anayesafiri masafa marefu na akapita kwenye maeneo yasiyo na makazi, kitu cha mwanzo anachokiangalia ni mnyama wake ambaye ndo kapandia, ndo akatajwa mwanzo. Hawa wanasafiri wanatumia wanyama wangu niliowaumbia. Hawa watafakari hata hawa wanyama basi waliopandia. Maana ndo kitu cha mwanzo hicho. Kama umo kwenye basi utatafakari basi, uko kwenye treni utatafakari treni. Lakini kwa wakati huo wanatumia wanyama. Allah ndo akakianza mwanzo kile kitu cha awali kinachomvusha kutoka eneo kwenda eneo jingine. Atafikiri kuhusu mnyama wake yule aliyepandia. Fayara mandharan ajiba, akitafakari mnyama aliyempandia, huyu mpandaji ataona mandhari ya ajabu. Akili yake akiituma kufikiri, Yatamjia majawabu ya ajabu ajabu, maana ndo yuko peke yake safarini. Wa in nadhara fauqa, akiangalia juu, akiacha kumwangalia mnyama, akisema atizame juu, labda usiku wanaangalia nyota, maana nyota zinatumika tangu huko zamani kwa ajili ya kuwaelekeza watu safari zao. Nyota zinawaongoza watu wanaosafiri baharini, yani sea navigation. Nyota pia inatumika kwa wanaosafiri angani, air navigation. Pia nyota inatumika kwa watu ambao wanasafiri ardhini huko majangwani. Kwa hiyo akiacha kumwangalia mnyama wake, akiangalia juu, lam yara ghaira samaa, haoni zaidi ya mbingu na vilivyoko mbinguni. Kwa hiyo kikatajwa cha pili, mnyama wake, na akiangalia juu ataona mbingu. Kwa hiyo akili itamuelekeza hiyo mbingu ina mwenyewe, kaijenga. Banaha, Allah kaijenga hiyo mbingu. A antum ashaddu khalqan ami samau, nyie binadamu ndo mko imara zaidi kimaumbile, nyie ndo mmeumbwa madhubuti, au mbingu ni madhubuti kuliko nyinyi? Jawabu itakuja, mbingu ni kubwa na madhubuti imara kuliko mimi binadamu. Basi Allah anakuambia banaha, Allah ndo kajenga hiyo mbingu. Kwa hiyo ukiangalia mbinguni unaona maajabu ya mbinguni, utamfahamu aliyeitengeneza mbingu. Wa in nadhara yaminan wa shimala, akiacha kutazama juu, msafiri huyu wa Arabuni wa majangwani akigeuka kulia yake na kushoto yake, lam yara ghaira aljibal, kwa mazingira ya Arabuni akigeuka kulia na kushoto haoni chengine zaidi ya milima. Ikatajwa nafasi ya tatu, maana yuko kazungukwa na maumbile ambayo Allah ndo mdhamini wake kila upande, akaonyeshwa mwahala mwa kutumia yeye akili yake ili apate msaada, amfahamu muumba wake. Akiangalia chini ataona mnyama aliyempandia, akiangalia juu ataona mbingu, akiangalia kulia na kushoto ataona majabali tu, milima milima. Wa in nadhara tahta, akiangalia chini ya huyo mnyama wake sasa, akiangalia chini ya huyo mnyama wake, lam yara ghaira al-ardhi, haoni kitu chengine zaidi ya ardhi anayoikanyaga yeye na mnyama wake. Ndio hiyo sababu ambayo Allah kaviorodhesha hivyo vitu kwa mtu anayekuwa mpweke, yuko mbali na mji wake, hana marafiki anaoongea nao, yuko safarini. Mazingira haya ndo yatakuwa yamemtawalia. Mnyama wake aliyepandia, juu kuna mbingu, pembezoni mwake mtakuwa mna milima, na chini ya miguu ya mnyama wake kuna ardhi ndo anaikanyaga. Ndo akavitaja hivyo vitu. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Fadhalika dhakara hadhihi al-ashyaa. Kwa sababu hiyo ndo maana Allah akavitaja vitu hivi vinne. Ni muhimu kwa mtu ambaye yuko lonely peke yake, lazima atatafakari hivyo vitu vinne. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathiri mwana wa chuoni huyu, nabaha taala, ametanabahisha Allah mtukufu albadwi, kumtanabahisha mtu mshamba, mtu anaishi nje ya mji, watu wanaoishi nje ya miji yenye ustaarabu. Kawatanabahisha Allah watu ala stidlali bima yushahidunahu, wachukue dalili kwa kupitia vitu wanavyovishuhudia. Sio wawe wanapinga tu, hakuna Mungu, haiwezekani mtu akishaoza afufuliwe. Usipinge tu, viko vitu vingi mbona vinaweza kuisaidia akili yako ukaamini hichi kinachozungumzwa ni kweli, uwezekano wa kutendeka hili upo, sio unapinga tu. Kwa hiyo watu Wamepewa hizi dalili zisaidie akili zao kwa kupitia vitu wanavyoviona mara kwa mara. Min bairihi, kwa kupitia mtu ngamia wake, alladhi huwa rakibun alaihi, mnyama ambaye yeye binadamu ndo anakuwa kampandia, yuko juu, kapanda juu ya mnyama, mnyama anampeleka safari yake masafa marefu. Kwa hiyo anaambiwa hebu tafakari uwezo wa huyu mnyama na wewe mwenyewe uliyepandia huyu mnyama, halafu ndo ukanushe kwamba hakuna aliyetengeneza hivi vitu, hakuna aliyekuumbia mnyama au hayupo aliyekuumba wewe. Mtu amfikirie mnyama ambaye yeye ndo kampandia. Wasamaa, halafu afikirie na mbingu, allati fauqa rasihi, mbingu ambayo yuko juu ya kichwa chake, akipeleka macho juu anaona mbingu. Ajitume kufikiri. Waljabal, pia aangalie na mlima au milima, alladhi tujahahu, milima ambayo kila anakoelekea anaiona, kila anakoelekeza macho yake anapokuwa yuko nje ya mji anaona milima milima imechomekwa chomekwa katika ardhi. Wal arda, aiangalie na ardhi yenyewe, allati tahtahu, ambayo yeye ndo kasimama, ardhi iko chini ya miguu yake, kaikanyaga. Izingatie na hiyo ardhi pia na maajabu yake, maana ardhi nayo ina maajabu. Unakatakata vipande vyako vya kiazi tona, unavihifadhi juu ya dari takriban mwaka, unasubiri musimu, vinakauka vikavu, halafu ukivitupa kwenye ardhi yenye rutuba, viazi vile vilivyokauka vinatoa miche, na unategemea baada ya muda miche ile itakutolea viazi vingi vya chakula au biashara. Hata hili sio ajabu kwako wewe. Umefukia kitu kikavu, halafu ukaja ukapata faida kubwa. Umefukia punje punje za mpunga mkavu, halafu ukaota mmea wa mpunga ukakuzalia mpunga mwingi. Si maajabu nayo ya ardhi hayo? Hata hili hutafakari, we unabisha tu, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Hichi unachokifanya nani anakisimamia? Unachomeka kisiki cha muhogo, unakikata mwenyewe kwa kisu, unakichomeka kwenye ardhi, halafu baada ya wiki mbili unakuja unacheka, umekubali kweli kweli muhogo wangu, wasema wangu. Wewe umechomeka vigongo tu pale kwenye udongo, halafu ukaondoka ukaenda zako nyumbani. Pana kazi inafanyika pale saa 24 usiku na mchana, huifanyi wewe. Huyo uliyemtuma pale akufanyie ile kazi pia bado hutaki kumtambua kwamba muhogo ule kila sekunde kuna mabadiliko, majani yanakuja juu, mizizi inazidi kwenda chini, unakuja unavuna muhogo mwingi kwa kigongo tu ulichokikata ukachomeka chini. Vitu ni vingi ambavyo binadamu akitumia akili yake vinaweza kumsaidia kumfahamisha uwezo wa Mola wake. Hapa kataja vinne tu vikubwa, lakini kuna maajabu mengi, hasa ukizingatia hiyo ardhi yenyewe ina maajabu mengi yanaweza yakakusaidia ukafahamu uwezo wa muumba wako, yakakusaidia ukawa na adabu naye, usimtovukia adabu. Haya Allah ameyatoa kama ni ishara, ni usaidizi wa akili ya mtu ala qudrati khaliqi dhalika ma khaliqu dhalika wa sani'u. Amevitaja hivyo vitu Allah akamwambia mwanadamu ajitue tafiti, aangalie kitaalamu, anaweza akapata msaada kwa vitu hivyo kujua uwezo wa muumba wa hivyo vitu na aliyevitengeneza. Hivi binadamu akivizingatia vitamsaidia kujua qudratu khaliqi dhalika wa sani'ihi, atajua uwezo wa aliyeviumba vitu hivyo na atajua umahiri wa aliyevitengeneza. Wa annahu rabbul azim, na akili yake itapata kujua aliyefanya maajabu haya huyu ni Mola mlezi mkuu, alkhaliqul malikul mutasarrif, Ndiye muumbaji wa kila kilichoumbwa, halafu ndiye mwenye mamlaka ya kumiliki kazi zake alizofanya. Almutasarrif ndiye anayeviendesha viumbe vyake. Hichi kinakitegemea hichi na hichi kinakitegemea hichi na hichi kinakitegemea hichi. Uwepo wa hichi ni msaada kwa hichi na hichi. Yaani wewe umeruhusiwa kuchinja ng'ombe, mbuzi, unakula nyama, alafu hata huna shukurani. Je, Allah angeumba na viumbe wengine akawafanya kwamba si ndo chakula chao, na uwezo wa kufanya hivyo anao? Angeumba viumbe wengine werevu kuliko sisi, sisi tukawa ndo mboga yao. Sasa hivi vyote binadamu anavizunguka, anavipita, anaviona, havimsaidii kujua uwezo wa muumba wake. Halafu na akili yake ikawa angalau ina uwezo wa kulipa shukurani kwa hadhi, heshima, msaada, huduma ambazo binadamu anapewa na Mola wake aliyemuumba. Alladhi, huyu mwenye kufanya na kusimamia vitu hivi, la yastahiqu alibadatu siwahu, hakuna mwingine yoyote ulimwenguni anayestahiki kuabudiwa zaidi yake. Huyo ambaye mnatumia neema zake ndiye anayestahiki mumuabudie peke yake. Aliyefanya vitu hivyo, alladhi, ndiye ambaye la yastahiqu alibadatu siwa, hastahiki mwingine yoyote kuabudiwa zaidi yake yeye. Walamma dhakara taala dalaila at-tauhidi, baada ya Allah kutaja hizo dalili za kwamba yeye yuko peke yake, hayo yote kafanya yeye mwenyewe peke yake. Kwa hiyo tunapaswa kumpwekesha kwenye ibada, tusimshirikishe na yoyote.